Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah Allah fi salati almaktuba, Allah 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 Allah, enyi Waislamu, kuhusiana na swala ya faradhi, fa innaha alfasila baina imani alabdi wa kufri, kwani kwa hakika swala ya faradhi ndiyo kitenganishi baina ya imani ya mtu kadhalika na kufru. Asiyeswali si Muislamu, akifa hatokoshwa, hatosaliwa wala hatokafiniwa wala kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Na haya wanayasema wanawachuoni si kupakana mafuta, bali ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema agano liliyopo baina yetu sisi Waislamu na wao makufar, alyahudu wan nasara wa majusi na mfano wake almulhidun, ahadi iliyokuwepo baina yetu sisi na wao ni as-salah, faman tarakaha, yule ambaye atakayeiacha ibada ya swala faqad kafar, huyo tayari ameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu akisema, ama innahu la hadda fil islami li ahadin taraka as-salah, kwa hakika mambo yalivyo hana asilimia hata moja ya Uislamu yule ambaye aliyeiacha ibada ya swala, hana hadhi katika Uislamu. Asijinape kwamba yeye anaitwa Muhammad, kwamba yeye anaitwa Ali, huyo si Muislamu. Hata kama ataitwa jina la kuitwa yeye, lakini muda wa kuwa haswali, hasimamishi swala tano, yeye si katika Uislamu. Achague dini ya kuielekea, lakini si Uislamu. Bali Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu amesema, man lam yusalli fala dina lahu, waambieni watoto wenu, waambieni kaka zenu, majamaa zenu, yule ambaye asiyeswali hana dini, huyo si katika ndugu zetu sisi Waislamu. Waislamu katika maamrisho yao waliwekewa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kusimamisha swala tano kila mchana na usiku wake.